But ameinsist, amesema anataka kunimeet, anataka kupatana na mimi. Mimi na mimi ni nani? Mimi nimekuja niwaulize guys hapo hivyo mnipatie advice. Nyinyi mnaona mimi nifanye aje this lady? Juu unajua unaweza amini mtu upate tena umejiweka kwa matatizo yenye hukufaa ujipate. Na nionyesha pale YouTube, nikiamuka napata tu mna still mnaendelea tu kunionyesha ile upendo. Nikiamuka bado naona tunaendelea kugrow, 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 kugrow. Na vile mnajua it's not easy, na pia maombi kwa wingi, si ndio? So yes, hi guys, this is Western King manze, na ukiniona bado niko fiti na bado niko salama, naendelea kupambana, si ndio? So guys, kuna unajua mimi na mimi siku hizi msiseme ati oh, sisikizi fans vile wananiambia, sisikizi comments. So nimepata voice note, na hiyo voice note nimewawekea, mmeisikiza, na kwa wale wenye mlisikiza, I think mlisikiza clearly, na nilikuwa nishawa introduce, nimewaambia vizuri. Ni the lady mwenye alikuja akaniambia ni girlfriend ya Mopha. Of which said mi namuamini sana pia, but kulingana na vile aliniexplainia, aliniambia wamekuwa wakidate for the past 2 years, na mi nikamuuliza maswali pia, ukiweza sikiza vizuri hiyo voice note, nikamuuliza 2 years kwani wamekuwa wakipatana wapi, na ni mimi nimekuwa nikiishi na Mopha kwa hiyo muda yenye ananiambia mpaka vile alikuja akajipata kwa hizo shida. The lady went ahead akaniambia yeye wamekuwa tu girlfriend. So unajua nika agree sababu ingekuwa wife wangekuwa wanaishi pamoja, but wame come out clear, akaniambia walikuwa wakimeet kwake, na pia sometimes wanaenda wanameet kwa hoteli. Mimi nikasema sawa, na akawa ameni request anataka kumeet na mimi, anakuja kupatana na mimi, ama alikuwa anaomba kupatana na mimi, nimuelezee what happened. Mimi na mimi nimejaribu kumuguzia moja mbili kwa simu, but sasa pale mahali pa kupatana ndo pananipatia wasiwasi. Nimekuja hapa na hii episode mkuje mniulize, mcome out clear, mkuje niwaulize nyinyi mnaona nifanye aje, sababu nyinyi mnaona online vile kuko na mambo inaendelea kuzidi ikienda ikiharibika ikiharibika. Unajua unaweza allow upatane na mtu na upate ni setup, unaona vitu kama hizo. So hizo ndo vitu nahofia, but the lady, hata hiyo voice note yenye nimewauploadia bado haitoshi. Hiyo imekuwa bado tu ya kuwajulisha what is happening, but kando na hiyo the lady alikuwa already ashanipigia simu, alikuwa amelia kwa simu, oh sijui Mopha ndiye alikuwa analipa bills, mpaka ilibidi niende mbele nimtumie 1500 na zenye atakuwa akijipanga nazo, juu unajua sasa kama ni girlfriend ya Mopha, that ni kama mimi ni in-law wake in case waoane, so unaona vitu kama hizo, so inakuwa ni mtu wa kunilia, but anashinda akiniuliza Mopha ako wapi, anasema yeye anaona tu online vile kuko. Nimejaribu kumuelezea but ameinsist, amesema anataka kunimeet, anataka kupatana na mimi. Mimi na mimi ni nani? Mimi nimekuja niwaulize guys hapo hivyo mnipatie advice. Nyinyi mnaona mimi nifanye aje this lady? Juu unajua unaweza amini mtu upate tena umejiweka kwa matatizo yenye hukufaa ujipate, na in case pia tupatane, sitafanya tu nyuma ya kamera, itabidi nimewarekodia na nitawawekea muone pia na nyinyi mjudge, juu mimi sitaweza kujudge peke yangu, unaona. Na mambo mengine actually hiyo ndio imekuwa tu update, nimetaka niwaelezee tu according to the lady mwenye anashinda akinireach out ananiambia oh, yeye ni mtu wa Mopha, si unaona. Na mambo mengine according to Mopha vile niliwaambia tu vizuri, DCI walipunguza watu kwa kamera, ikawa mtu mwenye anaweza access hiyo story ni only the DCI na director mwenye ako kwa kamera na wale watu wanafanya uchunguzi. So unaona? So updates, nikidhani updates mnaweza anza kuzipata leo pale kwenye True K TV. Mtang'ang'ana juu chini mtazipata, na bado tunaendelea, uchunguzi bado iko tight, kila kitu iko best. Wale wanauliza story na mtoto, bado mambo tunaendelea kufanya, hata kama hamtuoni, lakini jueni sisi mambo iko sawa sawa. In case of anything, mnajua tujawahi waangusha, lazima tuwawekee muwatch, lazima tuwawekee muone, lazima tuwawekee pia nyinyi na nyinyi mjudge. Unaona vitu kama hizo. So mi sina kikubwa cha kusema, ni kuwashukuru tu. Naona wale pale online watu wanaendelea kunipatia support kubwa sana. Let's reach 10K subscribers, let's share, let's comment, let's like. Na pia tusisahau kusubscribe juu unaweza pata labda una watch na umesahau kusubscribe, si ndio? Haya, mambo mengine, kuna kitu nataka niweke clear. Hii kitu nimeiongelea actually na ni kama sasa leo ni kama mara ya, on my side ni kama mara ya 20. Bado still naona watu wanani reach out wananiuliza, "Oh, Junior, that day mtu mwenye alikuwa na whisper cameraman wa Director J ni nani?" I think saa hii Director J ame cut off kila story ya cameraman. I think ni one of the family member ama sijui ni nani kwake ndio anamrekodia, but hiyo mambo ya kuweka watu wenye ni kuweka strange, wale ma stranger nyuma ya kamera, I think hiyo tumeacha. Na actually hiyo cameraman we had to tulifaa tumsanitize, but alienda missing, sijui ni issues tu ama alikuwa kwa deal, vitu kama hizo, I don't know. Actually sitaki nisiongelee hiyo story manake si unajua kuna mwenye anairanisha. Director J mwenyewe ndio anairanisha na DCI. So thank you so much for tuning in. Actually na appreciate sana kwa ile support mnanionyesha pale YouTube. Nikiamuka napata tu mna still mnaendelea tu kunionyesha ile upendo. Nikiamuka bado naona tunaendelea kugrow, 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 kugrow. Na vile mnajua it's not easy, na pia maombi kwa wingi, si ndio? So director, I don't know tumefika dakika ngapi?
Tuko saba.
Kwa dakika 7. So sitaki niwauploadie vitu kidogo hivyo. Wacha niguzie pia story ya mtoto wa Director J. Hiyo nayo of which sitaki niguzie pia sana juu tulifika mahali pia tukakatazwa kuongelea hiyo story kwa kamera. Unajua the moment mnaongea kwa kamera, labda kuna mahali mtu anawawatch ama kuna mtu mahali anafanya analysis, mtu ana analyze, unapata kumbe mtu mahali the moment wewe unaona ni kama unatoa update kwa fans, kumbe unatoa update kwa magaidi. Kuna vitu kama hizo of which inakaa ngumu sasa, inakaa ngumu kusort hizo cases juu unapata sasa kesi imekuwa ngumu. Hebu unapata unajiuliza mbona hii kesi ni ngumu, sababu unakuja una find out kitu inafanya kesi ikuwe ngumu ni first of all maadui wanawatch, secondly mnakaa na maadui, thirdly mnatembea na maadui na mnakaa nchi iko na maadui, unaona vitu kama hizo. So pia msione kwa nini mtoto amekawia sana kupatikana. Tuna struggle na tuna fight, unaona tuna fight. Actually tuko kwa race ingine yenye kila kitu yenye tunajaribu inagonga mwamba, kila kitu yenye tunajaribu inashindikana, kila njia yenye tunatumia ishatumika, unaona. Na kuna issue tena imekuja imetokea online, unapata sasa magaidi wamegundua kuna microchip, wanakutumania mtu kumbe ako na chip. Wewe the moment uko naye hapo mna communicate, mnaongea, unafikiria huyu mtu ni wa maana, kumbe.
Yeye anakuona kama hasara. Unaona? So thank you so much. Na labda leo acha niombee tu Mopha, acha niombee Mopha. Mfunge macho na tuombe. Mwenyezi Mungu, nakuja mbele zako nikisema ni asante. Yesu, umenilinda, umeniongoza mpaka umenifikisha siku na saa kama ya leo. Yesu, nakurudishia sifa na utukufu. Muonekanie kazini yangu Mopha kwenye yako, mjalishe nguvu Yesu, mpe amani na pia muongoze Yesu na aweze kurudi kwa akili zake za kawaida. Yesu, najua kuna kitu kenye kinawezekana mbele yako, na najua utatenda, maana wewe ni Mungu. Nipiganie mahali sitaweza, maana vita ni kila mahali, vizuizi ni kila mahali. Hoja ya mioyo yangu, hoja za mioyo yangu Yesu nipatie, maana wewe ni Mungu. Yesu, nipiganie na uniongoze. Angalia Yesu, mambo yenye inatendeka kwenye nchi yetu ya Kenya. Najua sio Kenya peke yake, kule Marekani na pia nchi zingine. Yesu, tuonekanie, maana wewe ni Mungu. Na ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Be blessed wherever you are. Kama ni mchana basi shinda salama, kama ni usiku.